Usiku wa kuamkia leo tarehe 10 ya mwezi wa pili mwaka 2025 umekuwa ni usiku mkubwa sana huko nchini Marekani baada ya rapa Kendrick Lamar ambaye ameacha historia kwenye fainali za Super Bowl Leaks ambapo ilifanyika katika uwanja wa Caesars huko mjini New Orleans, Louisiana nchini Marekani, kwenye video ambayo kiukweli imeonyesha kuzua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii wakati akiperform ngoma zake tofauti tofauti kama vile DNA, lakini pia ameperform Not Like Us na nyimbo nyingine nyingine ambazo ni nyingi sana. Sasa nafahamu kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo watu walikuwa wakivizungumza kabla, kwa sababu ni kama vile ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu sana katika kuona namna gani atafanya performance yake, kwa sababu kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, watu kipindi cha nyuma walikuwa wanadai kwamba aliyekuwa anatakiwa kuperform katika tamasha hilo ni Lil Wayne, na watu wakawa wana shout sana kwamba kwa nini hajapewa. Sasa niseme tu kwamba ni kama vile Kendrick amekuja kujibu majibu ya swali ambalo watu walikuwa wakijiuliza, waliokuwa wakijiuliza maswali siku zote. Sasa kuna matukio baadhi ambayo yameibua hisia na yamewafanya wadau wengi sana, hasa wale wa muziki, kushangazwa na kile ambacho kimefanyika katika dakika 13 za Kendrick Lamar kuperform katika jukwaa hilo. Tutaanza kuhesabu matukio hayo kama ifuatavyo. Tukio ambalo limeibua hisia sana, moja kati ya tukio ambalo limeibua hisia ni tukio ambalo linamuonesha moja kati ya mashabiki wa Kendrick Lamar ambaye alionekana akiwa ameshikilia bendera ya Palestina, ambapo tukio hilo limesababisha shabiki huyo kukamatwa. Lakini wapo wengine ambao wanasema kwamba huyo alikuwa sio shabiki bali alikuwa ni densa wa rapper Kendrick Lamar ambaye alikamatwa kwenye performance ya Super Bowl Leaks baada ya kupeperusha bendera ya Palestina kulaani vita dhidi ya Gaza. Tukio hilo limetokea wakati Kendrick Lamar akitumbuiza wimbo wake wa TV Off katika fainali za Super Bowl Leaks Halftime uwanja wa Caesars huko mjini New Orleans nchini Marekani. Lakini tukio jingine ambalo limeibua hisia za wadau wengi sana ni tukio la Rais Donald Trump ambaye amekuwa rais wa kwanza Marekani kuhudhuria Super Bowl akiwa madarakani, ambapo alikuwepo kwenye mchezo wa Super Bowl katika usiku huu wa leo. Lakini sasa kitu ambacho ulikuwa haukifahamu kuhusiana na hii ni kwamba Trump aliwahi kuhudhuria Super Bowl mnamo mwaka 1992, lakini hiyo ndiyo mara yake ya kwanza kama rais aliyeko madarakani. So ni tukio ambalo pia limezua gumzo sana huko mtandaoni, na kimsingi ni tukio ambalo kila mmoja alikuwa anatamani kuliona. Lakini tukio jingine ambalo naweza nikasema limeibua hisia za wadau wengi pia ni kumuona au kuonekana kwa mchezaji ambaye anajulikana kwa jina la Lionel Messi, ambaye pia ameonekana katika uwanja huo akitizama show nzima ambayo alikuwa akiifanya Kendrick Lamar. Lakini pia mtu mwingine ambaye alionekana na kuzua gumzo ni moja kati ya rappers kutokea nchini Marekani ambaye anajulikana kwa jina la Jay-Z, ambaye yeye pia alikuwa na familia yake. Moja kati ya vitu ambavyo vimeibua maswali kwa watu wengi sana, huku wengi wakiwa wanasema kwamba Messi hata hajui kama yeye ni star. Wengine wakawa wanasema kwamba Messi ni kama anasubiri kupiga mpira kwa nini? Lakini wengine wakawa wanajiuliza kwamba Messi yupo simple sana kwa sababu tu amekuwa akifanya hivyo, yani akijitokeza kwenye maeneo tofauti tofauti kama hayo. Sasa tukio lingine ambalo liliibua hisia za wadau wengi sana ni tukio ambalo linamhusu mwanamuziki Chris Brown ambaye ameonyesha kufurahishwa ama kufurahia na pia amempongeza rapper Kendrick Lamar kwa kufanya show kali kwenye fainali ya Super Bowl Leaks ambayo ilifanyika uwanja wa New Orleans Superdome huko nchini Marekani usiku wa kuamkia leo, ambapo Chris Brown amethibitisha hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuandika wow dot. Sasa ukisema dot maana yake ni kwamba anafurahia kile ambacho Kendrick Lamar amekifanya, kwa sababu Kendrick Lamar jina lake lingine ama la utani watu wamekuwa wakimuita K dot. So ni tukio ambalo limeonekana kumfurahisha sana Chris Brown amefurahia kuona kile ambacho amekifanya Kendrick Lamar. Lakini pia tukio jingine ambalo pia limeibua maswali mengi sana na kufurahisha wadau wengi sana ni tukio la Kendrick Lamar na SZA, ama wengine wanapenda kumuita SZA. Ni performance yao ambayo wameifanya kwenye Super Bowl halftime show, ambapo wamewapa mashabiki burudani iliyosubiriwa kwa hamu sana. Sasa utakumbuka kwamba wawili hao wameperform wimbo ambao ni maarufu kwa jina la All Stars, ambao ulipata umaarufu mkubwa tangu kutoka kwake mwaka 2018. Performance yao imekuwa ni moja kati ya tukio kubwa kwenye Super Bowl ya mwaka huu ambayo kiukweli imeibua maswali mengi sana. Lakini pia wadau mbalimbali wameonekana kushangazwa na kufurahia kile ambacho kimefanyika usiku wa leo kutokana na performance ya wawili hao. Lakini pia tukio jingine ambalo watu wengi hawajategemea kuliona ni tukio ambalo limemuonesha Kendrick Lamar akismile wakati ambapo alikuwa anaimba kipande cha Say Drake, kipande ambacho ni kipande cha wimbo wa Not Like Us. Sasa watu wakawa wanajiuliza kwamba je, Kendrick Lamar amemaanisha nini kusmile katika kipande hicho baada ya kusema kwamba Say Drake. So ndo hivyo, mambo ni yamekuwa mengi sana usiku wa leo, matukio yamekuwa ni mengi sana na kiukweli Kendrick Lamar amefurahisha sana watu wengi. Na nitakukumbusha kitu kimoja kuhusiana na Kendrick Lamar. Usiku wa Februari 4, Kendrick Lamar alikusanya tuzo 5 kama njugu wenyewe wanasema, usiku wa kuamkia tarehe 4 Februari, ambapo alichukua tuzo 5 kupitia wimbo wake ambao alimdiss Drake kwenye vipengele kama vile Record of the Year, Best Song of the Year, Best Music Video of the Year, Best Rap Song of the Year na Best Rap Performance Not Like Us, ambayo imeshinda jumla ya tuzo 5 au ilishinda jumla ya tuzo 5 usiku wa tuzo za Grammy. Niambie mtazamo wako uko vipi kutokana na kile ambacho kimetokea usiku wa leo. Weka maoni yako chini ya video hii, usiache kusubscribe na kuturn on alama notification. Hii ni Clouds Digital, jina langu ni Jimson Natson, wanapenda kuniita Master Jimmy.